Ili kupata habari hizi na nyinginezo nyingi, hakikisha umesubscribe channel yetu BMTV Tanzania. Kisha hakikisha umekwisha bonyeza kengele pale juu ili uweze kupata taarifa au notification kwa kila habari mpya tunayokusogezea. Asante. Mtazamaji wa BMTV Tanzania, taarifa zilizotufikia hivi punde ni kwamba aliyewahi kuwa katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa UN, Mheshimiwa Kofi Annan amefariki dunia akiwa na umri wa miaka 80 hii leo asubuhi. Mwanadiplomasia huyo amefariki asubuhi ya leo nchini Urusi baada ya kuugua kwa muda mfupi. Kutokana na umahiri wake, marehemu Kofi Annan alichaguliwa kuwa katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Disemba 1996 na kuanza kazi rasmi Januari tarehe 1 mwaka 1997. Mwaka 2001 alichaguliwa kwa mara ya pili kuongoza tena Umoja wa Mataifa Oktoba 12 mwaka 2001. Alitunukiwa tuzo ya amani ya Nobel. Kofi Annan alianza kutumikia nafasi mbalimbali ndani ya Umoja wa Mataifa UN tangu mwaka 1974, ingawa aliacha kazi na kurudi kuiongoza kampuni ya utalii nchini mwake. Mwaka 1976 alirudi tena kwenye ulingo wa siasa kwa za kimataifa na safari yake ndani ya Umoja wa Mataifa ikaanza rasmi. Kofi Annan alizaliwa tarehe 8 mwezi Aprili mwaka 1934 nchini Ghana. Bwana, hizo ndo taarifa tulizozipata hivi punde, mtazamaji wa BMTV Tanzania. Hatuna la kusema kwa sababu ni kazi ya Mwenyezi Mungu. Zaidi sana tunatoa pole kwa tanzia au msiba mkubwa ambao umegubika dunia hii leo kwa kifo cha Mheshimiwa Kofi Annan, katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa zamani. Zaidi sana tunachoweza kusema kila mtu kwa nafasi yake aweze kumcha Mola, kwa sababu Mungu au Allah au Mwenyezi Mungu, wengine wanasema shalom, ndiyo kila kitu. Kwa hiyo tunasema kwamba Bwana alitoa na Bwana ametoa, jina lake libarikiwe. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Sisi sote ni wa Mwenyezi Mungu na sisi sote kwake tutarejea. Basi kwa updates nyingine na nyingine nyingi, endelea kuwa karibu na BMTV Tanzania. Kikubwa zaidi, usiache kusubscribe channel yetu ya BMTV Tanzania na kubonyeza kengele ya notification pale juu ili uweze kupata taarifa kwa kila habari mpya tunazokusogezea.